Katika mazingira haya tulivu, ningetaka kwamba ujifunze pamoja na mimi kuhusu jambo fulani ambalo nimepima kulipitia na kulitafakari, nalo ni kuhusu hekima, maarifa. Tunaishi katika kizazi ambacho watu hawataki kufundishwa, watu hawataki kusikiliza. Na nilipokuwa nikitafakari nikagundua kwamba uvivu wa kusikiliza umeanza zamani zile, wala sio leo, kwa sababu namkumbuka Mwalimu Paulo miaka 2000 iliyopita alikuwa akizungumza na Waebrania huku akiwafundisha, alikuwa akiwazungumzia kuhusu habari za Masia. Nasema Zakaria, sijakuelewa. Ndiyo, inawezekana usinielewe, lakini aliwaambia hivi kuhusu habari za huyu mtu ninayezungumzia: ninayo mengi ya kuwaeleza, ila ni shida sana kwenu ninyi kuyaelewa, kwa sababu ninyi mmekuwa wavivu wa kusikiliza. Mmekuwa wavivu wa kusikiliza. Paulo aliyasema hayo, lakini pia leo watu ni wavivu wa kusikiliza. Iwezekani kwamba na wewe unayenisikiliza saa hizi na kunifuata unataka utoke. Kama ilivyo kawaida, unapandisha unavuka, unaenda kwenye video nyingine ya vichekesho, ucheke, ufurahi. Ndiyo, ni kweli. Vipindi vyote vya kutupatia maarifa tumekuwa na hali ya kutaka kuvikwepa ili tuendee vipindi vinavyoleta hamasa ya furaha, misisimko na mihemko. Lakini wanaoijali hekima na maarifa wamekuwa wachache. Miaka mingi iliyopita watu wametaka sana kupata maarifa na wakaandika vitabu na wakasoma vitabu. Walioandika vitabu walisoma vitabu. Na hii ni hakika kwa sababu sijaona mtu yeyote ambaye ameandika kitabu ambaye hakusoma kitabu. Hata kwenye Bible, kitabu ambacho nakithamini sana, walisoma vitabu. Kwa mfano, ukimsikiliza Danieli anasema naliyafahamu hayo kwa kusoma vitabu. Naliyafahamu hayo kwa kusoma vitabu. Kuhusu habari za kutimia kwa yale majuma 70, nilielewa ya kwamba muda ulikuwa umefika wa watoto wa Israeli kutoka katika utumwa, anasema Daniel. Wewe pia unachohitaji ni nini kusudi ufikie maarifa na hekima? Unahitaji mambo yafuatayo, rafiki. Kitu cha kwanza ni kuwa na imani katika Mungu. Yuko Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hilo ulitake usipolitaka utabaki kwa ukweli. Na uwezo wangu mdogo wa kukueleza kwamba yupo haujafanya asiwepo. Tena uwezo wako mdogo wa kuelewa uwepo wake haifanyi kwamba asiwepo. Yupo Mungu, yupo. Namkumbuka Mwalimu Mbaga alikuwa anasema ni heri ukakubali kwamba Mungu yupo alafu usikutane naye kuliko kusema kwamba hayupo alafu ukitembea njiani ukutane naye. Na hilo ni dhahiri. Sasa ukitaka kupata hekima na maarifa, jambo la kwanza, weka imani katika Mungu, ukubali pia uwepo wake kwamba wewe ni kiumbe. Kitu cha pili, mthamini binadamu mwenzako, sababu ukiamini kwamba Mungu yupo, basi amri zake na mapenzi yake utafanya. Lakini pia ukiamini kwamba yupo bila kumjali binadamu mwenzako, utashindwa kuonesha upendo wa huyo Mungu ambaye wewe ni sehemu yake, kwa kuwa uliumbwa kwa mfano wake. Kwa hivyo akaweka pia upendo ndani yako ambao unastahili kumuonesha rafiki yako. Upendo huo huwezi kuuonesha usipotaka kupenda jirani yako. Mthamini jirani yako, muone kama kitu cha maana, muone kama mtu kama wewe. Faida zako unazotaka kuzipata, uelewe kwamba na yeye anaweza akazihitaji pia.
Kitu cha tatu, soma hekima, maarifa kupitia vitabu, vitabu vya dini, vitabu vya falsafa, vitabu vya wanazuoni wakubwa wakubwa, kwa sababu wote walioandika vitabu walisoma vitabu, wakaelewa hekima iliyopita, wakapata hekima ya waliopita, wanapata pia hekima ya waliopo. Ukikataa itafanana na kwamba unajiona wewe ni mwenye akili sana kuliko watu wengine. Wasikilize wengine, fuateni masomo ya watu wengine kama unavyofanya wewe. Kwanza nikushukuru kwa sababu umeendelea mpaka hapa, kwa sababu wengine waliishia kwenye sekunde kama 30 hivi za kwanza, wengine wakaishia kwenye dakika 15 za kwanza, kwenye dakika 4 za kwanza au 3 vile, waliojikaza sana wakafikia hapo, lakini wewe unaendelea. Kwa hivyo wasikilize wengine, wasikilize wengine. Kitu kingine cha kufanya unapotaka kupata maarifa, hudumia. Unahudumiaje? Unahudumia wakati ambapo unatoa kile ulicho nacho. Kile ulicho nacho inaweza ikawa ni vitu au elimu, maarifa au hekima. Unaigawaje hekima yako? Kwa kuwafunza wengine hekima. Unagawaje maarifa yako? Kwa kuwafunza wengine maarifa. Unawapa kile wasichokuwa nacho ambacho wewe unadhani unacho. Vitu vyako unawapa. Kumbuka siku moja Bwana Yesu akifundisha katika mafundisho yake anasema, aliye na nguo mbili amgawie mwenzake moja. Kwa hivyo aliye na chakula amgawie yule asiyekuwa nacho. Haishii tu hapo. Wale wanaowaongoza wengine katika kutenda haki watangaa kama nyota milele na milele, anasema Daniel. Hizo ni baadhi ya njia za wewe kukupa maarifa na hekima inayohitajika. Ikiwa unataka kuwa mkuu, hayo yatakusaidia. Hayo yatakusaidia. Ningetaka nikusikilize, unadhani mtu afanye nini ili apate hekima na maarifa, afikie upeo wa hekima? Unadhani mtu afanye nini? Tafurahi nikusome kwenye comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu. See you. Lakini jifunze.